Tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Leo ni siku ya furaha sana kwa sababu sisi kama jamii ya Waislamu, hasa akina mama, tulipata gavana ambaye amekuwa mstari wa mbele kutambua akina mama. Kwanza niombe msamaha, najua ilikuwa tukuje mapema, lakini unajua waziri alikuwa pale seneti na gavana pia alikuwa na wageni kwa ofisi, tukasema tuchelewe, lakini so amefika. Na mgeni akifika mwenyeji vipi? Mgeni akifika mwenyeji vipi? Sasa mimi yangu ni machache sana, kwa sababu siku ya leo ni siku ya gavana na sultan wetu hapo na Mheshimiwa Gikaria hapa Nakuru. Hapa Nakuru, Nakuru imeweka mfano Kenya mzima. Katika uchaguzi ya Nakuru hawaangalii kabila ya mtu ama dini ya mtu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo sisi tunaomba jamii ya Waislamu Kenya hii tumekuwa wengi, na 2027 kura ya Muislamu Kenya mzima inaenda kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa two term yake. Alafu hapa kwetu Nakuru, hapa Nakuru sisi tulisema ule gavana ambaye atakaa na sisi vizuri tutamwambia asanti, si namna hiyo? Tulikuwa na gavana wa kwanza Kinuthia Mbugua. Mambo kama hii mliona? Mambo kama hii mliona? Tukapata gavana wa pili Lee Kinyanjui. Mambo kama hii mliona? Ulikuwa ukienda kwake unaambiwa aje? Hiyo sitasema hapa. Sasa tumepata Mheshimiwa Susan. 2022 niwakumbushe. 2022 alifanyia Waislamu mwezi wa Ramadhan heshima yao. 2023 akapatia Waislamu mwezi wa Ramadhan heshima yao. 2024 akawapatia heshima yao. 2025 last year, unajua last year mambo ilikuwa kidogo, alipata baraka, si ndio? Lakini hata kama alikuwa nje, bado Waislamu walikusanyika na akatuma deputy governor akawamwakilisha. Na mwaka huu yeye mwenyewe alituambia kwamba nataka nikutane na wamama wa Kiislamu niweze kuwapatia Ramadhani yao vizuri, pia wao wafurahie kama watu wengine. Kwa hivyo huyu ni mama ambaye anawajali, na sisi tunawaomba 2027 jamii yetu ya Waislamu, haswa nyinyi akina mama, kwa sababu nyinyi mko na msimamo, mumshikilie gavana wetu Susan Kihika, mumpatie kura yake ya pili, ile kazi mzuri anafanya aweze kutumalizia. Sawa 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 sawa. Alafu gavana, utatuomba msamaha. Gavana, tunaomba utuombe msamaha. Wajua sisi jamii ya Waislamu, sisi kwetu pombe ni haramu, si ni kweli? Sisi hatukunywi pombe ama namna gani? Alituletea seneta mmoja ukamwombea kura, si mnamjua ule mama, ile mambo ingine alamuitaga Mama Pima. Sisi tukaambia huyu gavana, sisi hapo kidogo imani yetu iko na shida, hii biashara huu mama kidogo sisi, lakini akatulilia, tukamsikia, tukampatia kura, tulimpitisha. Asante ya punda ni nini? Asante ya punda ni nini? Sasa amepiga umama mateke, lakini sasa Mungu naye aachi mtu wake. Kwa hiyo kiti yake tumepata mtoto wetu, tuko na kiongozi wetu hapo, Mheshimiwa David Gikaria. Na huyu Mheshimiwa Gikaria huyu hahitaji kuelezwa, yeye mnajua mambo yake, anapenda Waislamu. Waziri Joe, nikueleze, mwaka jana tumeoa kwake, tumeoa msichana wake kwa jamii ya Waislamu, na yeye akasema atalipisha kisasi, na yeye akatunyang'anya msichana wa Kiislamu akachukua pia yeye. Kwa hivyo tumeenda draw, lakini ni mzee wetu Wangapi watapatia David Gikaria kura? Tuone kura ya Gikaria. Asanteni sana. Alafu kwa heshima, kwa heshima, hapa Nakuru Town East Constituency, kiti ya mbunge si iko na mwenyewe? Iko na mwenyewe. Mwenyewe ni nani? Mwenyewe ni nani? Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kwa baraka zake Mungu, mwaka ujao mwezi wa 8, mbunge wa Nakuru East Constituency ataapishwa kama ameshika kitabu cha Quran. Na hiyo tumeomba kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndani ya masiku haya matukufu ya 10, na Mungu atatusikia dua yetu. Sawa sawa. Alafu tuwaombe kwa heshima. Sisi tunafanya siasa ya heshima, hatufanyi siasa ya matusi. Wale ambao wanakuja kutukana wazee wetu, sisi tumesema hiyo siasa hatufanyi. Wale ambao wanakuja kutukana gavana wetu, hiyo siasa hatufanyi. Unajua hata kuku, wangapi wanafuga kuku hapa? Mnafuga kuku kwa wingi, sio? Ukimfungulia mlango mchana, si anaenda kuzurura, na ikifika jioni, ikifika jioni, hata mimi kuna kuku zangu nimefuga wingi, nimewafungulia mlango waende watembee, na wametembea tembea, wameanza kurudi, si ndio? Na msikuwe na wasiwasi na wao, watarudi wote na watakuwa watu wetu. Mimi mnajua kiti ya MP niko na ndugu yangu, simama tu wave ndugu yangu, kwa sababu ya time. Ndugu yangu Maina wa Kabura pia yuko pale, ambaye tutashindana naye kwa mchujo, na mimi namhakikishia, mimi nitatembea naye kwa karibu, ama namna gani? Wajua Wakafura ni mkarabati, sio? Mimi nikikuwa mbunge, yeye akiwa PA, iko shida? Anionyesha ukarabati Nairobi, sio? Kwa hivyo ndamchunga, msikuwe na wasiwasi. Sasa munipatie heshima nafasi hii niweze kumkaribisha. Sasa munipatie heshima niweze kumkaribisha, na kabla nikaribishe Mheshimiwa Gikaria, hii bunge yetu, hii bunge yetu, niwaonyeshe mkarabati, niwaonyeshe mkarabati huyo, ukimsalimia thao 10, nimuonyeshe, niwaonyeshe. Mheshimiwa Kanure, simama. Kuja, kuja, Mheshimiwa Kanure, watu wakuja.
Waziri wetu wa National Government Joho, Mheshimiwa Gavana wa jimbo la Nakuru, Madam Susan Kihika, mbunge ambaye ni seneta mtarajiwa Bwana Gikaria, viongozi wote, including MCAs wale tunafanya nao kazi katika assembly yetu ya Nakuru. Leo nina furaha sana kuwa mahali hapa na pia kukaribisha waziri na gavana wetu hapa kwetu London, Nakuru West, Nakuru County. So, mnafurahia kuona waziri? Mmefurahia kuona gavana wetu? Gavana oye! Waziri oye! Mimi kwanza, gavana, ningependa kurudisha shukrani mkiwa na waziri kwa sababu zile miradi ambazo zimekuja kwetu, kuna moja umetusukumia kutoka national government, mambo ya soko ambayo itasaidia kureduce unemployment ya kina mama, kwa sababu pale wataweza kufanya biashara. Tutaweza kutuma vijana wetu waende watuletee mzigo kutoka mahali kwingine walete pale. Naomba pia hao ambao watafanya mahali hapa kwa hizi institution tuko nazo waweze kuwa ndio watasupply kwa hizi institution ambazo ziko hapa locally, kwa sababu governor ananuia kuhakikisha tumereduce unemployment na pia watu wetu wameweza kupata kipato. Si ni kweli? Pia nashukuru kuna projects nyingi ambazo umeweza kufanya hapa London kwetu. Najua utazitaja kwa majina, lakini kuna moja tu tutaomba, ile vijana wananisukuma na akina mama, ni hiyo ya social hall ya kuhakikisha tumeweka ICT hub. Najua umenunua zile kompyuta, utatuwekea mambo ya security mahali pale, tuweke studio mahali pale, na pia kuna barabara moja ambayo ulinipatia ya lami, mimi nasema asanti. So tunatuma Mheshimiwa Joho, muendelee kushikilia kaunti yetu ya Nakuru kwa njia zote, na Mwenyezi Mungu ataendelea kubariki serikali yetu. Asanti, mimi sitaweka na mambo mengi, ni kusema tu.
Awe. Tunataka power. Bas. Haya, sasa tukiendelea, nataka kuita waziri, Mheshimiwa Zippy.
Harambee! Mko poa? Assalamu alaikum.
Mimi naitwa Waziri Zippy Wambui. Oh, Amina. Kwa neema yake Mwenyezi Mungu, mi ndio waziri wenyu wa Education na ICT Nakuru County, tukiongozwa na Governor Susan Kihika ambaye mmempatia jina mpya Aisha, si ndio? Leo hii tumefurahi sana kukua hapa, na kabla sijaendelea kunena, ningependa kuwajulisha maofisa wa serikali ambao tuna
Lindi. Tutalinda, tutalinda. Asanteni, mimi ninafanya katika ofisi ya Gender kama Chief Officer Gender Social Services. Asante, Mungu awabariki.
Pamoja nanyi. Niwaambieni tu kitu moja, gavana wetu anawapenda na anawapenda sana. Nikisema anawapenda, najua kenye nasema. Kila wakati tukigawa basari, Madam Governor huwa anatuamrisha tukiwa na Mheshimiwa Duale hapa, anatuambia hiyo list ya basari isitoke bila watoto Waislamu. Anatuambia tuhakikishe ya kwamba katika polytechnic zote kuna vijana Waislamu ambaye wanasoma huko, na ninajua mnawapelekanga huko bondeni huko Nakuru VTC, si ndio? Kila kitu hadi kuajiri wafanyikazi. Kwa hivyo nawaomba tukiwa kama wakina mama, na pia mimi mmenifanya mwenzenyu siku ya leo, mmenipatia jina mpya. Tuinuke sisi wote tushikilie serikali ya nani? Ya Governor Susan Kihika. Nionyesheni two term ya Governor Susan, two term ya president wetu. Najua mnampenda Fadhili, mnampenda Mheshimiwa Gikaria, mnampenda Waziri Joho, na pia mimi si mnanipenda? Na kama mnanipenda, tukifanya hii kazi ya governor na tunaifanya kabisa, na governor akiniruhusu, nitakuja kwenyu niwaombe kura ya women rep tuweze kuwatumikia zaidi. Mungu awabariki, awatende mema.
Wako na makikundi mingi sana, si ndio? Wako na chama, si ndio? Governor, hawa wamama vile you instructed us, as you instructed us, ukatuambia kwamba you want women from all over Nakuru County. Na tumehakikisha ya kwamba siku ya leo tuko na wamama from each and every part of our county, si ndio? Mimi nadanganya? Mimi nasema, si nasema ukweli? So wote wako represented hapa. Mimi naweza omba tu kitu moja, Your Excellency the Governor, na najua wewe unawapenda na pia wakati wote unatuuliza how are the Muslim women doing, si ndio? Mimi nataka tu niombe waziri na governor kitu moja. Hapa mbele hapa tu, hatuwezi, tunaomba tu hapa mbele hapa, siku chache kutoka leo, 1 month, 2 months from today, mimi naomba waziri urudi hapa Nakuru, ushikane na gavana wetu, utufanyie mchango ya hawa kina mama, si ndio? Tunataka mchango ya Nakuru Muslim Women Leader, si ndio? Sasa mkirudi hapa Nakuru, mkuje tuchangia wamama kitu kidogo. Wako na mambo mingi, wengine wako na saloon, wengine wako na wanatengeneza kaimati, wengine wanafanya kila. So Waislamu ni watu ambao wamejituma, si ndio? And they are very hardworking. So my brother Wafadhili, tafadhali songea hapa as we start, hapa Rift Valley. Waislamu viongozi ni mimi na huyu ndugu yangu Fadhili. Na sasa sisi ndio spokesman ya watu wote ambayo wako hapa. Na sisi leo tumesema ya kwamba gavana wetu two term, si ndio? Na rais wetu. Asante sana, karibu.